Abel kama kawa kama dawa. Leo nataka ni tusome Biblia na Qurani. Tunaangalia Mungu wa Qurani vile aliumba kila kitu duniani na mbingu na Mungu wa Biblia na Mungu wa Qurani. Tuangalie yupi ana make sense vile alianza kuumba vitu. Sikizeni vizuri, wacha tuanze na Bible. Haya,
Kushindwa kwa
Bible hapa tuko ndani. Mimi siongei sana, tunaingia tu kwa vitabu haraka haraka, kuna waste time.
sana kuweza kusukuma damu
Hebu tu translate kwa Kiswahili.
wako wote. Ugonjwa ateri ya
So hapa tunakuja Mwanzo 1, toleo la King James. Hiyo ni King James hii, eh? Tunaanzia hapa ambao ndaweka blue hapa, eh? Tuanzie hapa Mwanzo ya. Sawa. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hivyo alianza na mbingu, Mungu wa Bible. Hakuanza na nchi, hakuanza na dunia, alianza na mbingu.
ateri ya moyo ambayo
Tunaenda verse 2.
hukata
Nayo nchi ilikuwa, yani nchi ilikaukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi, na Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu
wakaua ama wakafanya wengine wa wagonjwa
akasema na iwe nuru.
wako wengi hapa.
Hiyo ni verse 3. Verse 4 inasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatengenesha nuru na giza. Tunaenda verse 5, Genesis 1:5. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa usubuhi, siku ya kwanza. Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, litenge maji na maji. Ushaona? Kwa hivyo huko juu, yani huko juu ni maji, ikatengwa na maji na maji. Sasa juu mbinguni kule ambao yani huko kwa heavens. Haya, kwa hivyo kuna maji huko. Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, litenge maji na maji. Kwa hivyo our heaven kuna maji. Okay? Haya, tuendelee. Yani the universe iko na maji, yani universe ni maji hapa. Vile mwaelea. Mungu akasema na liwe okay. Tunaenda verse 7. Mungu akalifanya anga akatenganisha maji yaliyo chini ya anga na maji yaliyo juu ya anga, ikawa hivyo. Ushaona? Haya. Alitenga maji kwa maji yaliyo juu ya anga. Haya, tunaenda verse 8. Mungu akaliita anga mbingu. Ushaona? Kwa hivyo yale maji, yani uko mbinguni yani uko mbinguni, yani uko, yani the universe ni maji. Sisi hapa tunafundishwa mambo mengine. Biblia inasema kivingine, wengine tunaenda skuli tunafundishwa mambo mengine. Haya, tuendelee. Mungu akaliita anga mbingu, ikawa jioni, ikawa usubuhi, siku ya pili. Ushaona? Sasa lile alafu ukiangalia hapa verse 8 amesema Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji. Kwa hivyo anga iko katikati ya maji.
Sikia na kudumisha
Ushaona? Kwa hivyo mkiangalia universe, mkitoka nje mwangalie kule juu, ujue huko juu ni maji. Kwa ninio. Kwa hivyo hapa vile mimi nataka kusema hapa, niangalie time
iko kama
dakika 4. Haya. Hapa tukiangalia Mungu wa Biblia alianza na heaven, akaumba dunia. Ushaona? Alianza na heaven akatenga.
kwa hivyo kumbe ina
Hebu tuende hata verse 9. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja na mahali pakavu paonekane. Ushaona? Sasa hapo mahali pakavu ndio anakuja sasa kuunda nchi. Kwa hivyo alianza kwanza alianza juu. Verse 9 ndio hapo sasa ndio anaanza kuunda dunia. Hebu tunaendelea. Mungu akapaita pakavu nchi. Ushaona? Sasa alianza na heaven Sasa amefika kwa pakavu ambayo ameita nchi, yani dunia, na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Haya, hapa hapa sasa Mungu ashamaliza heaven, ashamaliza kuunda heaven, ametenga maji katikati, ametenga anga katikati ya maji, akaita heaven, yani kule universe. Ushaona? Sasa tunaenda kwa Qur'ani tuangalie Mungu wa Waislamu alianza na nini kuumba.
Kula nguruwe haisaidii moyo.
Hapa ndio mtashangaa sasa. Sasa tutaanza kucheka hapo.
Kwa maiko hapo mwanzo kule matunda
Haya. Haya, tuingie hapa hivi. Haya.
hayo ni mazuri ya moyo.
Hapa tumeona ni Surat Al-Bakara,
Hicho ni chakula cha moyo, chakula
yani capital 229, The Noble Quran Legacy Qumran, azo Quran.com. Kwa hivyo hapo mweza enda mkaangalia. Hapa inasemaje sasa?
kwa angalau
Huyu Mungu wa Waislamu alianza kuumba nini kwanza? Hebu tuone. Alafu nyinyi wenyewe muangalie ipi na make sense hapa.
kwa wiki. Ndio maana nafanya mazoezi
Hapa kwa hii kitabu cha Surat Al-Baqara inasema, Surat Al-Baqara 2:29, yani 29,
yako kwa
Quran tukufu. Haya, hapa inasemaje hapa? Hebu kwanza ni zoom hapa. Yeye ndiye aliyekuumbieni vyote vilivyomo katika ardhi. Okay, hapa ameanza na ardhi. Kisha akaelekea mbingu na akazifanya mbingu saba, na yeye ni mjuzi wa kila kitu. Okay. Hapa vile mnaona
sana. Nyumbani
hapa Allah alianza na dunia ndio akaenda akafanya mbingu saba, vile nyinyi mmeelewa. Pale tumesoma Mungu wa Biblia alianza na heaven, ndio akakuja akaunda dunia. Hapa huyu Mungu wa Islamu ameanza na dunia akaenda heaven. Sasa mniambie ipi na make sense? Kwa vile hii dunia yenyewe iko katika sky.
Haya, ushasikia hivi?
Hii dunia yenyewe tukiangalia, sisi tunaenda visomi. Hii dunia iko ndani ya universe.
Ndio maana mimi hata sikutaki.
Si eti iko nje ya universe. Sisi hapa binadamu tuko, dunia iko hapa na universe iko nje yetu.
Hii ni noma hii, eh?
Lakini sasa Mungu wa Islamu ameumba dunia ndio akaumba universe. Sasa yani nyinyi fikirieni kama aliumba universe na dunia iko ndani ya universe.
Umri
Sijui kama mwanielewa. Eh? Kama kuna mtu amenielewa hapa, tafadhali muandike comments hapa.
Na tukunywe matunda mengi, tukule matunda.
Mtu yani dunia inaumbwa kwanza alafu universe. Hiyo inaweza kuwaje?
Sigara
Yatakana iko universe kwanza alafu dunia. Lakini hapa anaumba Allah anaumba dunia alafu universe. Na dunia iko ndani ya universe.
kuhusu moyo wangu.
Ni hata oya jameni, nipatieni masense zenyu yani. Nipatieni akili zenyu kwa koma, tumeonaje hii? Nasoma tena. Surat Al-Baqara 2 to 29 inasema yeye ndiye aliyekuumbieni vyote vilivyomo katika ardhi, kisha ushaona hii kisha inamaanisha sasa vile ashamaliza ardhi, kisha akaelekea mbingu.
Matunda mengi na mboga ndani ya moyo wako. Idea madaktari.
Ushaona sasa kumaliza ardhi, sasa akaelekea kwenda mbingu. Yaani kwanza listen, yani hapo ndio sasa nimemaliza. Na akazifanya mbingu saba, naye ni mjuzi wa kila kitu.
Na nini imejaa
Yani mjuzi wa kila kitu, aliumba dunia kwanza alafu mbingu.
ile mawazo yangu na
Yani pale ambapo yuko sahihi. Kwa hivyo pale Allah alikuwa kabla hajaumba mbingu na ardhi, sijui alikuwa wapi.
napata hiyo idea. Hawezi unajua hizo tabia za watu wengine hapa duniani.
Sijui alikuwa wapi. Kwa vile yeye mwenyewe kama yuko mbinguni basi aliumba ardhi Alafu akaumba nyumba yake kule mbinguni. Sasa vile mara ya kwanza basi Allah kukuwa mbinguni kabla hajaanza kuumba everything. Yani, I mean, ninyi sijui kama mwaelewa hapa. Nipatieni comment tafadhali hapa. Kombo Abel kama kawa kama dawa, mimi ndio yule yule information person, sita give up kuleta information hapa. Nitasoma soma vitu vidogo vidogo hapa, nachukua verse ya Bible na verse ya Qurani, tunafananisha, tunaangalia nani ana make sense katika hizi vitabu, ni Mungu gani ana make sense.
Historia ya familia.
Kama kawa kama dawa, nimerudi kama kawa, ndo yule yule mwamjua daktari wenyu. Let's go.